Habari, jina langu ni Mr. Sechu. Karibu kwenye ulimwengu wa hadithi. Karibu kwenye hadithi ya Chale wa Viatu. Hadithi ya kijana mmoja kutoka mtaa wa Tandale, Dar es Salaam. Chale alizaliwa kwenye familia masikini. Mama yake alikuwa muuza mandazi na baba yake alikuwa mlevi aliyepotea maishani mwao. Chale hakuweza kuendelea na shule. Alifika tu darasa la 7. Lakini hakukata tamaa. Alikuwa na kitu kimoja cha pekee, moyo wa kupambana. Kila siku, Chale alikaa karibu na fundi wa viatu mmoja aliyeitwa Mzee Mangoma. Alitazama, alijifunza na polepole akaanza kusaidia kushona. Hakulipwa, lakini hakujali. Aliamini kuwa anapanda mbegu ya kesho. Baada ya miezi kadhaa, Chale alishona kiatu chake cha kwanza. Alitundika bango kwenye ubao mdogo lililoandikwa fundi viatu anayeponya roho ya kiatu.
Chale,
Lakini maisha yalibadilika ghafla. Mama yake alifariki kwa presha na baba yake akatoweka kabisa. Chale akabaki na wadogo zake wawili. Alihisi kama dunia inamwangukia. Alilia, akakaa kimya. Alitaka kuacha kushona, lakini alikumbuka maneno ya mama yake. Usiogope kuwa mdogo, ogopa kukataa kuanza. Ndipo moyo wake ukarudi tena. Akaapa kuto kukata tamaa. Chale alianza kushona kwa bidii zaidi. Akanunua vipande vya ngozi na kuchora mitindo yake mwenyewe. Akatengeneza viatu vya kipekee, vya Kiafrika, vya mitindo ya kisasa. Alipiga picha kwa simu ya mkopo na kuanza kuuza kupitia Instagram. Wateja wakaanza kumiminika. Biashara ikakua pole pole. Chale aliitwa kushiriki maonyesho ya biashara ya vijana. Watu walivutiwa na viatu vyake, na hapo ndipo alikutana na Asha, msichana mrembo mwenye maono kama yake. Wakapendana, wakaoana, wakaanzisha familia yao ndogo ya furaha. Chale alikuwa amebadilika. Kutoka fundi mdogo wa mtaani akawa mjasiriamali mkubwa. Chale hakusahau alikotoka. Alianzisha taasisi ya kusaidia vijana wa mtaani kujifunza ufundi na biashara. Akaongoza maelfu ya vijana. Akawa kiongozi mkuu wa wafanyabiashara vijana nchini. Na bado aliendelea kushona viatu kwa upendo na kwa moyo wa kweli. Katika hotuba yake moja alisema, wengi walisema fundi hawezi kuwa kiongozi, lakini moyo wake unaweza kubeba taifa. Hadithi ya Chale si ya kutunga. Ni hadithi ya vijana wanaoamka kila siku bila tumaini, lakini wanapambana hadi ndoto zao zifanyike kweli. Ni hadithi yangu, ni hadithi yako, ni hadithi ya yeyote anayeamini kuwa katika viatu vilivyovunjika kuna safari ya mafanikio. Asante kwa kusikiliza hadithi ya Chale wa Viatu.